Sisi si watu ya kwenda barabara. Sisi si watu ya kuwakisha tairi. Sisi si watu ya kupiga kelele. Sisi tukiona tuna nyama.
Ah, very good.
Iko siku tunafanyanga vile natakika.
Kama uko na maneno wewe menyana na mimi.
Ile tabia mmefanya pale bunge imekasirisha raia.
Hatuna makosa yoyote.
Time will come for us to speak.
Nitakungojea.
Hapana.
Hata usikuje kunipotezea wakati.
Watu walikasirika sana.
Kama Raila Odinga atafeli kiti ya AU, Ruto chuma yake iko motoni. Juu Raila atatoka huko ameinua makucha hivi. Ruto ulinidanganya mimi. Ulinidanganya.
Hold it, hold it.
Raila akianguka AU anakujia Ruto direct.
Hakuna, imeisha.
Raila ni mjanja. Angepea mtu kama Orengo.
Jesus is back.
Angepata hiyo party.
What? What did you say?
Angepata hiyo party. Amepea mnyonge. So Raila akitoka AU anakujia chama yake.
Kwani yeye ni mjinga namna gani?
Direct anaambia Ruto, kuja tuonane na wewe one on one. Kwa sababu umenidanganya. Na Ruto pia ako na kazi.
Tumewakalia na tunangoja mzee mwenyewe.
Hiyo ni uongo.
Hajatokea, tunangoja.
Hao watu wanacheza na akili yetu.
This man.
Mr. Speaker, watu wanacheza na akili yetu. Yaani mchukue 4 billion mweke kwa mtu mmoja.
Mwache ujinga bwana, mwache upuzi.
Naomba Mungu mwenye ako juu mbinguni kama ananisikia, hii ndio chance ya Raila kuwa president. Hatutaki Raila akuwe president wa AU. Tafadhali.
Hey! Hey!
Na sijasema anguke.
What?
Na sijasema anguke. Nimesema hatutaki Raila akuwe president wa AU.
What is the meaning of this?
Jijazie hapo.
We are going to open up the share market in 2027. Tutafungua shares yetu in 2027.
Ah, very good.
Kama kuna mtu yeyote anataka kuvuruga amani ya nchi, ikiwa ni mimi nitolewe, akiwa ni Makau atolewe.
Look at my face.
Akiwa ni Kamene atolewe. Akiwa ni wewe tolewe.
I'm going to revenge while I'm alive.
Stupid. Get to know each other with
Unye, mbona umetutupa hivyo surely?
Mambo mkoaje wenzangu?
Hey! Tutakuwaje fiti kama wewe umetunyamazia?
Mko poa?
No.
Mko poa?
Hapana. Tunafuatilia kesi ya Gachagua sasa tuko na wasiwasi sana.
Wacha tugojee tu.
My God.
Tutangoja hadi lini tukiendelea kuumizwa hivi?
Wacha madharau bwana.
Look at you. Eh?
Sio madharau Willy.
Eh?
Ni vile wewe umetuangusha sana.
Kama uko na maneno wewe menyana na mimi.
Come again.
Wewe menyana na mimi.
Mimi naona nikielekea kotini very soon.
Na mimi niko tayari.
Kwani unataka kusema ushafika huko pia?
Sasa ujue.
Na sasa si ungengoja hata nifike huko kwanza.
Nitakungojea.
Hakuna ukweli hapo. Ama Willy nikuje tuongee hii maneno iishe.
Hata usikuje kunipotezea wakati.
Kama unaongea hivyo then wacha tukutane mbele, kwani iko nini?
Do you know who you're talking to? We don't care.
Nini? Si unajua mimi sikuangi rahisi hivyo.
Nimejipanga mbaya sana.
Baba, sijui kama umenotice watu wamechemuka politically.
Yaliyopita na ganga yaliyomo.
Talk to me like that.
Hapana, lazima utuambie kwanza reason ya kufanya watu wa behave namna hiyo.
Ni mambo hii ambayo walikuwa wanavurutana katika Senate.
Me I think hiyo story iliisha kitambo.
Watu walikasirika sana.
Hapo umesema ukweli. Sahi watu wa Nyanza, wa Western na hata wa Mlima hawana moods kabisa.
Eti Mount Kenya eti wamekasirika.
Yes, of course.
Hiyo ni uongo.
No, it's right.
Sio Mlima peke yake. Mafans wote wa Gachagua wamekasirika.
Tunataka wakasirike zaidi.
Jesus Christ.
What? Tunataka wakasirike zaidi.
Yeah.
Sasa Gaucho, hiyo ni kusema nini surely?
I'll personally present a petition.
That's good though.
Hiyo petition utafile lini na unaona venye time inakimbia?
Time will come for us to speak.
Ongea saa hii bana, unatuweka sana.
Sisi watu ya kwenda barabara. Sisi si watu ya kuwakisha tairi.
Look at my face.
Sisi watu ya kupiga kelele.
Sijasema ama kutaka muende, tunangoja comment yako.
Sisi tukiona tunanyama.
So kunyamaza ndio itatusaidia, si ndio?
Iko siku tunafanyanga vile natakika.
Sasa Gachagua, hapo umetuangusha walai.
Ile tabia mmefanya pale bunge imekasirisha raia.
Ulisikia wapi?
Ndio sababu sisi tunataka mkae chini mzungumze hii maneno, mtatue, Kenya isonge mbele.
Kuna wale wanafikiria ya kwamba sasa tumebabaika ati tutaenda serikali ya nusu mkate.
Apostle Maina, sijui kama unajua venye sisi tuna feel saa hii.
Yes.
We minister,
Minister mwenyewe yako wapi?
Wewe unanisikiliza?
Yaani Apostle, ni lazima tu uchanganyikiwe ndio siku iishe.
Yes.
Ole wako we mwenyewe uko na majeshi.
Sasa wachana na hiyo Maina.
Yeah.
Imagine mahakama imefanya ile kitu.
I'm sorry, what?
Mahakama imefanya ile kitu.
Hawataenda mbali.
Ati hawataenda mbali, kwani wewe ni nani ndio uwazuie?
I declare.
Hakuna kitu na declare hapo. Wewe ni kama zimenice.
Kutoka saa hizi hawataenda mbali.
Apostle, yani siamini nitakuwa kwa giza till 2027 juu favorite wangu alitolewa tu hivyo.
We are going to open up the share market in 2027.
What are you doing now?
Sasa kitambo tufike 2027, si nitakuwa jobless?
Advertise kazi.
Kazi gani hiyo Okanga?
Kwa kisiagi. Kwa kisiagi.
Monthly salary ni ngapi nione kama anaweza kuwa interested?
2,500 kwa mwezi. 2,500 kwa mwezi.
I think that something is definitely wrong with your medulla oblongata.
Sasa hii ni madharau gani surely?
Those are demons, magui.
Ni sawa tu, hata nyinyi siku yenyu itafika.
Nitakuwa nimejipanga mbaya sana.
Hii Kenya ni Kenya gani?
Mimi karibu tukosana na yeye.
Nitawafagia nyinyi kwanza.
Na munachilete sababu mulipenda kujiingiza kwa hii problem.
Mkufe wenyewe tu.
Ni nini na kuwasha?
Ici ni ngui kana ni takataka cianako.
Thanks for watching, guys. That was the end of today's video. We will be back tomorrow with another episode. Keep it here. Remember to subscribe, turn on the notification bell for more updates.